Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana kwenye kipindi chetu hiki kizuri kinaitwa Huduma ya Kristo. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku ya leo liko jambo la baraka, jambo la amani, jambo la neema ambalo ningependa kulizungumza kwa ajili ya kutengeneza uelewa na kutengeneza uelekeo ulio sahihi ili kila mmoja aweze kusaidika na kila mmoja aweze kufaidika. Hili jambo linamhusu bwana mmoja ambaye ni mtumishi wa Mungu anaitwa Boniface Victor. Anayo channel kule YouTube inaitwa Unyakuo TV. Juzi hapa wakati napita pita kwenye mtandao kule, basi nikaona kuna comment ambayo mtu mmoja ameandika, fuatilia Unyakuo TV, yuko Nabii Musa. Na mimi nikaona ni vema acha nipitie niangalie kuna nini. Kwa hiyo nikaingia pale nikasearch, baada ya hapo nikaingia kule ili kuweza kutazama. Kweli kabisa nikaona kuna video mbili. Video ya kwanza ilikuwa ni unabii ambao niliutoa juzi ambao ulikuwa unahusu kuhama kwa kanisa, kanisa kushifti, kuhamia katika upande wa baraka, kuondoka kwenye neema kwenda kwenye baraka, au kanisa kutoka katika misingi ya kitume kwenda katika misingi ile ya kinabii kabisa. Nikaona pale ameupload kwa njia ile ya audio, na pia nilisikiliza ile audio kama kuna ambacho amekielezea au ameongea, basi nikasikiliza mpaka mwisho, ilikuwa tu ni vile vile. Lakini pia nikaona kuna video ya pili ambayo alikuwa ameupload ambayo ndio alikuwa akitolea maelezo video ile ya kwangu ambayo nilitoa ya unabii. Kweli pale akaeleza kweli vizuri, lakini kuna mengine ambayo nikaona hebu tu niyatolee ufafanuzi au niyaelezee vizuri, nafikiri itajenga uelewa ulio mwema. Na ni kwa nia tu njema, sio kwa nia mbaya. Naongea hapa sina maana kwamba na mkrashi huyu bwana, maana yangu sio hiyo, au labda mimi napinga nabii zake. No, hapana, sina maana hiyo kabisa. Najenga tu uelewa ambao ni mzuri, ambao utatusaidia watu wote. Sasa kwa maana ya mimi hapa pamoja na huyu mtumishi wa Mungu Boniface na watu wengine tu, itawajengea uelewa mzuri. Sisi ni Wakristo wote, tunafuata Biblia inavyotuongoza, tunafuata Roho Mtakatifu anavyotuongoza. Kwa hiyo ni vema pia kujengeana huu uelewa mzuri. Sisi ni mwili wa Kristo. Kuna wengine kwenye huu mwili wao ni brain. Kuna wengine kwenye huu mwili wao ni sikio. Wengine wao ni mdomo, wengine wao ni pua, wengine wao ni mikono, wengine wao ni miguu. Vyote hivi vinafanya kazi pamoja ili kujenga huu mwili wa Kristo na makusudi ya Mungu yaweze kutimizwa. Kingine ambacho nizungumze, sisi wote ambao tuko chini ya mbingu ni wanadamu. Mwanadamu anaweza akakosea, lakini anapokosea haimtoi kwenye nafasi yake au haimuondolei kile ambacho Mungu amekusudia. Kwa mfano, mojawapo kati ya changamoto ambazo watumishi hawa wa uzao mpya wanakosea ni kuwaita watumishi wa Mungu ni watumishi wa kuzimu. Ni kweli kabisa wako watumishi wa kuzimu, wa shetani, kweli kabisa wapo. Lakini kuna hawa ambao hata kazi zao zinaonekana, hata maisha yao yanaonekana, hata utumishi wao kabisa unaonekana kabisa, na ukiverify kwenye Biblia unaupata kabisa. Kwa mfano, kuna mtu anaitwa Musa. Musa aliua watu 3,000, lakini bado ni mtumishi wa Mungu. Angeweza kuitwa yeye ni mtumishi wa kuzimu kwa sababu kamwaga damu zaidi ya watu 3,000, lakini bado aliendelea kuwa mtumishi wa Mungu. Kuna mtu anaitwa Elia, aliua manabii, alichinja, yani yeye alichinja kabisa manabii 450, akachinja wote, akamwaga damu. Tungeweza kabisa kumuita huyu ni nabii wa kuzimu kwa sababu amechinja watu. Huyu si Mungu amemtuma huyu, kwa sababu ameua watu 450. Huyu ni nabii wa kuzimu huyu, lakini still aliendelea kuwa mtumishi wa Mungu. Kuna mtu anaitwa Suleimani au Solomoni, alikuwa ana wanawake 1000, wake 700 na masuria. Masuria ni wale wasichana wa kazi wale. Wale ambao ni wasichana wa kazi au wale ambao huwa wana mwali anapoolewa, wale ambao huwa wanamsindikiza wale. Yeye akachukua na wale wote wakawa ni wake zake. Ule ni uasherati, ule ni uzinzi. Lakini Solomoni akabaki kuwa mtumishi wa Mungu.
Kuna mtu anaitwa Sauli, au kwa lugha ya leo mnamuita Paulo. Paulo naye ndivyo hivyo alikuwa akiandika hati za watumishi wa Mungu wauawe, lakini still yeye ni mtumishi wa Mungu. Kuna mtu anaitwa Yakobo. Yakobo amekuwa Israeli kwa hila. Mama yake akaiba baraka ya mzaliwa wa kwanza, baraka ya Esau, akapewa Yakobo, yeye ndio akawa Israeli. Ule ni uwizi, ile ni hila, lakini still Yakobo au Israeli amekuwa ni mtumishi wa Mungu. Makosa ya mtumishi wa Mungu hayamuondolei ule utumishi, hayamuondolei utumishi. Hata mimi leo hii naweza nikawakosea, kwa sababu mimi ni mwanadamu. Wakati mwingine naweza nikawa emotional, nikaongea kitu kwa sababu nimekasirika, lakini hainiondolei utumishi wangu. Still bado ni mtumishi wa Mungu. Ambacho kitanifanya utumishi wangu uondoke pale nitakapoanza kusaliti utumishi, nitakapoanza kuukashifu utumishi, kuukejeli, kuutukana utumishi, pale ndio utumishi umeondolewa. Kwa hiyo ukiangalia hawa wote walikuwa wanakosea, wanaanguka, wanasimama, lakini ni watumishi wa Mungu. Sasa uzao mpya huu wa watumishi wapya hawa wa kuanzia 2009 hapa na 10 mpaka leo hii wana mambo haya ya kucrush watumishi wa Mungu na kuwatukana, kuongea lugha mbaya, kisa tu wamekosea. Kila mtu anakosea. Hata Yesu kuna wakati akachora mstari akasema hivi, aliye ambaye hana dhambi hapa na yeye wa kwanza kumpiga huyu mwanamke mawe. Hakutokea hata mmoja. Kwa sababu gani? Watu huwa wanakosea. Hii ni changamoto ambayo watumishi hawa wapya hawa wanayo. Lakini hapo hapo pia niseme mimi ni mmoja kati ya watumishi ambao wanasapoti sana huu uzao mpya wa watumishi. Mimi nasapoti sana, na kila siku huwa nawaombea kwa Mungu, Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwatunza na Mungu azidi kuwatumia. Kwa nini? Kwa sababu moja. Hawa masini ya pastor hawa, masini ya pastor, hawa masini ya prophet, hawa masini ya apostle, yani hawa wakuu wa kichungaji, wakuu wa kitume, wakuu wa kinabii, yani in short baba zetu hawa wa kiimani ambao wametangulia, kuna assignment ambayo Mungu amewapa, baadhi yao wameshindwa kutimiza. Baadhi yao kabisa wameanguka, wameacha wito, wameanza kufuata vitu vingine. Tunaongea leo hii, nchi yetu hii sasa hivi haina umeme, tupo gizani. Leo hii mimi naongea hapa, niko huku Dar es Salaam, nimekuja kwa ajili ya prayer, kwa ajili ya maombi huku na sala na seminar. Nimekuja huku, kuna watu wanalalamika maji hakuna, watu wana mwezi sasa hivi maji hakuna kabisa. Lakini yako na mambo mengine mengi sana ambayo hawa watumishi wa Mungu wanatakiwa wasimame, wafundishe, waonye, wakemee, wakaripie, lakini hawafanyi hivyo kwa sababu wanaogopa. Wanaogopa kwa sababu labda mali zao zitakamatwa au watafungwa au vyovyote vile. Lakini hawa watumishi wapya wao hawaogopi. They don't fear. Hawana cha kupoteza. Kwa hiyo hawaogopi. Mahali penye A wanasema hii ni A, penye B wanasema hii ni B. Sehemu tu ambayo huwa wana madhaifu kuchanganua sasa utumishi wa Mungu kuchanganua, ndio hapo panakuwa na changamoto, lakini wanaenda straight kabisa. Kwa hiyo mtu ambaye anakwenda straight inasaidia jamii kubadilika, inasaidia familia kubadilika, inasaidia nchi kubadilika. Nchi ikiwa hakuna watu ambao wanaadabisha nchi, nchi haiwezi kukaa kwenye maadili. Yaani nchi ikiwa ina watumishi ambao hawawezi kuiadabisha, kama Elia akatia mvua miaka 3.5, nchi ikamrudia Mungu. Tukiwa na watumishi ambao hawawezi kuleta discipline kwenye nchi, nchi inaharibika. Tukiwa na watumishi ambao hawawezi kuleta discipline kwenye mtaa au jamii, jamii lazima iharibike. Sasa hawa baba zetu hawa wengi wameshindwa, wanaogopa. Wanaogopa. Wengine leo hii kazi hii wanaifanya ya Mungu kwa sababu ya fedha, wanatafuta fedha, wanatafuta mali, utajiri. Kwa hiyo hawa ambao Mungu sasa leo hii amewainua, mimi nawasupport kwa sababu gani? Wapo kwenye assignment. Siangalii madhaifu yao, naangalia nguvu yao. Kwa mimi ni mmoja wapo kati ya watumishi ambao wanasupport huu uzao mpya wa watumishi. Sasa ninaomba nizungumze kwenye zile video ambazo huyu bwana Boniface Victor amejaribu amejaribu kuzungumza, niongee tu vizuri kwa upendo na kwa moyo ule wa unyenyekevu. Video hii ambayo ameitoa juzi hapa, akazungumza vizuri, akasema kabisa kwamba watumishi wa Mungu unakimbia solution au mnakimbia solution. Mungu ameshawaambia, Mungu ameshasema, lakini ninyi mnakimbia hilo solution, mnakimbilia tu kwenye kuomba. Akawa amezungumza hivyo kwamba solution watu watakiwa muendee Musa, wamwendee yeye, watu wakusanyike kwake yeye. Ndio amezungumza hivyo. Hebu naomba nizungumze hapo, niongee katika hali ya uungu au niongee katika hali ya kiroho au kibibilia. Niongee pale ambako Mungu anakuambia jambo. Kwa mfano katika nabii ambazo yeye amezitoa au kile ambacho Bwana amemwambia kwamba watu wamfuate yeye, ukweli ni Mungu amekuambia wewe. Mungu amekuambia wewe, haukuwa na huyu au na huyu. Wakati pia Mungu anakuambia mimi sikuwepo, ni Mungu amekuambia kama wewe. Ni jambo jema Mungu kusema na wewe kwa ajili ya kuokoa nchi, kuokoa kanisa, kuokoa jamii. Ni jambo jema sana kama Mungu anakutumia kwa ajili ya kutuokoa. Ni jambo zuri kabisa, na mimi kabisa naunga mkono pale ambako Mungu anakutumia kutuokoa. Naunga mkono kabisa na sikatai. Lakini katika ethics au katika maadili ya kitumishi, Mungu anapokuambia waambie watu waje kwangu, watumishi wa Mungu ambao wako nje na wenyewe pia Mungu atawaambia kwamba sasa hivi ni wakati wa kwenda kwa Musa. Sasa hivi ni wakati wa kumfuata mtumishi wangu ambaye nimemweka pale aliko, mfuate. Mungu atawaambia. Kwa mfano, kwenye Biblia kuna mtu anaitwa Moses, Musa. Wana wa Israeli walikuwa kule Misri, walikuwa wakipigwa mijeledi, wanafanya kazi ambazo hazina ujira, wanaonewa sana, wakaamua kulia. Wakamwita Mungu, Mungu tunaomba utusaidie. Mungu tunaomba utuokoe. Mateso yamekuwa ni makali sana, tusaidie Mungu. Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli kule Misri, akaenda akamwambia Musa, Musa, na wanangu kule Misri wanaonewa, wanapigwa. Musa, nakutuma leo hii, enda wapi? Enda kule Misri ukaniokolee watu wangu. Ni hivyo hivyo pia hata kwenye hili Mungu anatakiwa aseme na watumishi wake, awaambie sasa hivi nataka kuipiga nchi. Sasa hivi watumishi watu wa Mungu wa madhehebu yote mfateni huyu Bwana. Yaani Mungu aseme na hao watumishi kwa ajili ya kufuata. Kwa kama hao watumishi Mungu hakusema nao, ni vigumu sana kuchukua hiyo hatua. Okay. Hebu nijiongelee mimi, nisiongelee watumishi wengine. Mimi sifanyi kazi ya Mungu kwa sababu napenda kufanya kazi ya Mungu. Sifanyi kazi ya Mungu kwa akili zangu au kwa mawazo yangu au ninavyotaka mimi. Mojawapo kati ya maadili ya kitumishi, unafanya kile ambacho Mungu amekwambia. Kile ambacho Mungu hajakwambia hupaswi kufanya. Leo hii Mungu akiniambia, mwanangu Steven Jacob, nakutuma sasa hivi, enda Morogoro, enda Iringa, enda Mbeya, enda Mwanza. Haijalishi Mwanza kukoje, haijalishi Mbeya kukoje, naenda. Nenda Sudani, nenda sijui Iraq, nenda sijui Zanzibar, enda sijui wapi. As long ni Mungu ameniambia niende, nitaenda. Kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, nafuata Mungu anachoniambia. Bwana asifiwe sana. Wako watumishi wengi wa Mungu ambao Mungu amewaongoza. Mfano kuna huyu Paulo aliambiwa na yeye aende kwenye nyumba ya mtumishi ili akafundishwe utumishi. Paulo akaenda kule. Na yule kule naye akawa ameambiwa kuna mtu atakuja. Kwa hiyo umpokee huyu mtu, yule muuaji ambaye alikuwa akiua mitume wa Mungu anakuja kwako, mpokee alafu mfundishe utumishi. Umeona? Kwa hiyo message ilikuja kwa huyu na kwa huyu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye hili pia nataka niliongee hapa. Mimi Mungu akiniambia hata muda huu sasa hivi hapa, Bwana, mwanangu Steven Jacob, Ni wakati wa kwenda kwa Nabii Musa, huyu mwenye roho ya Musa. Ni wakati wako uende kwake. Mimi sielewi, yani sasa hivi hapa, yani sasa hivi hapa. Lakini kama Mungu hakuniambia, siwezi kwenda. Na hii si tu mimi, hata wewe pia ambaye muda huu unaniangalia, wewe mtumishi, muda huu Boniface, huwezi kufanya kitu ambacho Mungu hajakwambia. Yaani mimi sasa hivi hapa niseme hivi, Boniface unatakiwa uje Arusha. Unahitaji wewe uconfirm na Mungu. Unajua Steven, mtumishi Steven wa kule Arusha ameniambia nije huko Arusha. Bwana Mungu, hebu niambie safari hii ya mimi kwenda kule Arusha ni ya kwako wewe au ni Steve tu amezungumza, au kile ambacho umesema naye kina uhalali gani? Mungu atakwambia sasa kwamba nenda au subiri au acha, atakwambia. Kwa kama atakwambia nenda Arusha, inabidi uje, kwa sababu Mungu wako ndio amekwambia njoo wapi? Njoo Arusha. Na mimi ambaye nitakuwa Arusha na kupokea, nitaambiwa Boniface anakuja wapi? Arusha, mpokee. Haleluya. Ndivyo jinsi Mungu anavyotembea na watumishi wake. Kwa hiyo nikaona sasa ndugu yangu pale umenilaumu sana. Umenilaumu sana kwamba mnakimbia solution. Mimi nikwambie ukweli, mimi sikimbia Mungu na mimi siangalii sura ya mtu. Mimi maisha yangu 100%, 100% ni Mungu. Afya niliyokuwa nayo ni Mungu. Pumzi ninayopumua hapa ni Mungu. Uhai wangu ni Mungu. Familia yangu ni Mungu. Kanisa ambalo Mungu ameliweka ni Mungu. Imani yangu pia ni Mungu. Yaani mambo yote ambayo mimi nayaishi huku duniani ni 100% ni Mungu. Ulinzi wangu mimi hautegemei wanadamu, unamtegemea Mungu. Sometimes pia kuna vitu navizungumza kimwili ni hatari, lakini najua hivi, Bwana asipolinda mji, wakeshao wafanya kazi bure. Mungu asiponilinda, ni mimi leo hii nikihangaika kujiwekea protection ni bure. Kwa hiyo nikwambie tu kweli, tunahitaji au unahitaji Mungu au Mungu aseme na watumishi wake. Kitu ambacho labda naweza nikashauri au nikakushauri, basi ombea hawa watu, mwambie Mungu, Mungu naomba sema nao hawa watu. Hawasikii, labda masikio yao yameziba. Mungu naomba uzibue masikio yao waweze kusikia maneno yako, kile ambacho umeniagiza. Bwana, ninaomba useme nao sasa hivi. Umeona, Mungu atasema nao na mambo haya yanakwenda kutimia. Jambo lingine ambalo pia nilizungumze ni wakati, majira pamoja na saa. Sometime kabisa kabisa inawezekana ni Mungu amesema na wewe watu wakusanyike kwako, lakini Mungu amekupa neno, lakini wakati wake bado. Tusubiri wakati, wakati utasema. Ndio maana mimi siko mahali hapa kukrashi, siko mahali hapa eti nikutukane, no, na hutasikia kabisa. Siko mahali hapa ni kukejeli, hapana, au ni crush nabii zako, hapana. Siko hapa kwa ajili hiyo. Niko hapa nikwambie hivi, endelea kufanya kazi ya Mungu kwa bidii. Niko hapa nikutie moyo. Kazi hii ya Mungu ni ngumu, naelewa. Mimi najua haya mambo nayafahamu. Kazi ya Mungu hii ni ngumu sana. Wapinga Kristo wamejaa kila mahali. Siku hizi tunao mpaka makanisani wanatupinga. Siku hizi mpaka ndugu wanatupinga kwenye hizi kazi, mpaka marafiki, sometimes mpaka wazazi, sometimes sasa hivi mpaka serikali wakati mwingine itainuka ikupinge. Naelewa. Wewe kaza buti, fanya kazi ya Mungu vizuri, zidi kujitia moyo, jitie nguvu, fanya kazi ya Mungu. Mwisho wa siku nchi yetu hii Mungu anakwenda kuikomboa. Mimi nakusapoti asilimia zote. Fanya kazi ya Mungu kwa bidii. Usiangalie mapungufu uliokuwa nayo. Usiangalie watu wanasema nini. Usiangalie watu wanakuambia nini. Wewe fanya kazi ya Mungu kwa bidii. Hata wakisema kwamba wewe ni wa kuzimu, tunaojua wewe ni wa Mungu. Okay, tuko tunaojua kwamba wewe ni wa Mungu. Fanya kazi kwa bidii. Bwana asifiwe sana.
Kwa hiyo mimi niko hapa kukwambia endelea kufanya kazi ya Mungu kwa bidii. Hata mimi pia niko mahali hapa kuambia pia na watumishi wengine wa Mungu, huu uzao mpya, ufanye kazi ya Mungu kwa bidii, usiangalie unasemwa nini. Mahali ambako unaanguka, amka, jikungute, songa mbele, usirudie makosa. Mahali ambako umekosea, hakikisha hilo kosa kesho usirudie tena. Sometime kuna kukosea pasipo kujua, usikosee tena, endelea kusonga mbele zaidi. Hilo ni la pili. La tatu nilizungumze katika unabii. Kila prophecy ambayo huwa unatoa, Biblia iko wazi kwamba hatutafsiri ndoto au unabii kwa akili zetu, ni kwa Roho Mtakatifu ambaye anatusaidia, na Roho Mtakatifu kutoka katika Biblia. Mimi natafsiri kulingana na Biblia jinsi inavyoniambia. Lakini swala la kuomba lipo, kila mtu lazima aombe. Moja kati ya nguzo za Ukristo ni sala au maombi, au nguzo ya ibada ni maombi. Watu lazima watu waombe. Kwa hiyo mimi nitazungumza kile ambacho Mungu ameniambia. Kama Mungu ameniambia kaseme hiki, nitasema hicho hicho, hata kama labda kitaleta ukakasi. Mimi ndio hicho ambacho nitakisema. Nenda ambia watu waende mlimani. Tunajua kwamba tafsiri ya mlima kibibilia ni nini. Tunajua ni nini maana yake. Kwa hiyo kama Mungu ameniambia ambia watu waende mlimani, mimi nitawaambia watu waende mlimani kwa sababu ni Mungu ameniambia. Sitawaambia waende somewhere. Nitawaambia waende wapi? Mlimani. Nimeambia watu, ambia watu wapande gari. Nitawaambia watu wapande gari, sio boti wala meli. Ni Mungu ameniambia ambia watu wapande hiki kitu. Bwana asifiwe sana. Yaani nitasema kama kilivyo nilivyoonyeshwa, alafu nitakitafsiri according to the Bible. Biblia ikisema gari, gari maana yake ni nini kibiblia? Ni usafiri. Elia alichukuliwa na gari la moto, ni usafiri ambao ulimtoa duniani kwenda wapi? Kwenda mbinguni. Aya, tukisema mlima, tuangalie Yesu alikwenda mlimani kufanya nini? Alikwenda mlimani kwenda kuomba. Lakini pia tafsiri nyingine ya mlima ni utawala. Anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Anasema wale ambao Mungu wamtumaini ni kama mlima wa Sayuni, hawatatikisika. Watu ambao Mungu wanamtegemea, wanamtumaini ni kama mlima wa Sayuni, hawatatikisika. Maana yake mlima ni utawala wa Mungu. Kwa hiyo tafsiri ziko mbili. Tafsiri ya kwanza ni maombi, ya pili ni utawala wa kimungu. Kwa hiyo yote haya sasa kwenye tafsiri tunayaweka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nitasema kile ambacho Mungu ameniambia. Ukifika wakati Mungu ananiambia sasa, okay, now time, ambia watu waende kaskazini, watu waende mashariki, magharibi. Mimi ni nani? Ni nani hata nikatae? Who I am? Mimi ni nani? Siwezi kukataa hilo. Kwa hiyo niseme tu kwa moyo mwema, kwa moyo wa upendo, ndugu yangu, mimi siko hapa kwa ajili ya kuwachanganya watu au kumchanganya mtu. Niko hapa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu ili siku ya mwisho basi zile tuzo zetu ambazo Mungu ameziandaa au ile taji ambayo Mungu ameandaa kwetu, tukifa basi angalau kazi ya Mungu iwe imetimia. Sababu hapa tunaongea hapa maisha haya mafupi sana, tunaishi miaka 120, 80, tumekufa. Kila kitu ambacho hapa duniani tunaacha. Kile ambacho hapa duniani tunaweza tukaondoka nacho ni utumishi ule ambao uliufanya hapa duniani. Umeokoa watu wangapi, umesaidia watu wangapi, mambo kama hayo. Kwa hiyo mimi tu nikutie moyo au niseme maneno haya kwamba hebu ngoja wakati wa Bwana utasema. Leo hii watu wako wawili, mmoja wapo ni wewe, unasema wewe una roho ya Musa, lakini kuna mmoja anaitwa Eliasa, anaitwa Nabii Elia, ni Muislamu huyu, na yeye pia ameitwa awakusanye watu wa Mungu. Ndivyo anavyosema na yeye kwamba watu waende kwa Elia. Lakini pia na wewe akasema kwamba wewe una roho ya Musa au wewe ndio Musa na watu waje kwako. Huyu nabii Elia anasema watu waende kwake. Haya, nabii Musa amesema na watu waje kwako. Hawa watu waende wapi? Tayari kuchanganyika kunaanzia hapo. Kuondoa huu mchanganyiko, tunahitaji Roho wa Mungu aseme na hawa watu sasa, aanze kuelekeza. Wewe labda nenda kwa Elia labda, au wewe nenda kwa Musa, au msiende kote, au nini kifanyike. Mungu atasema na hawa watu. Mungu ana njia nyingi za kusema na hawa watu. Kwa watumishi wa Mungu, Mungu atawaambia, atasema enda wapi. Kwa hiyo cha msingi wewe toa unabii, toa ujumbe. Baada ya hapo achia Mungu afanye. Kwa mfano nimeona pia juzi wakati napitia kule, nikaona pia umesambaza hizi brochure hizi. Ni Mungu amekwambia kwamba chukua hizi brochure, sambazia watu, ambia watu kwamba mji wa Dar es Salaam unaangamia, ambia watu. Umefanya pasipo kuogopa. Kwa nini? Mungu amekwambia wewe. Kwa hiyo mimi siwezi kuingia kwenye hizo prophecy, lakini ni Mungu ndio amekwambia wewe. Jinsi alivyokuambia wewe ndio unaelewa. Sisi wengine ili tuelewe sasa, basi inabidi pia na sisi Mungu atuambie, kwa sababu ulimwengu wa leo kuna udanganyifu mwingi sana. Ulimwengu wa leo kuna michongo mingi sana. Kwa hiyo Mungu lazima aseme pia na watumishi wake kwa ajili ya confirm. Basi na baada ya hapo mambo yatakwenda kudhihirika tu. Mwenyezi Mungu akubariki sana, uwe na siku njema, uwe na siku ya amani. Mungu atubariki watu wote ambao tumemshika Yesu katika roho na kweli. Mungu atubariki watu wote ambao tumemshika Mungu katika mioyo yetu, roho zetu na akili zetu. Tubarikiwe wote kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen.